Hapo ndo mimi nakaa naingia chumbani, napiga magoti, nasema hivi Baba wa mbinguni, kuna kitu kweli uliniambia kwamba hakiko sawa. Umeona, kuna kitu umenionyesha katika event kwamba natakiwa niwe hivi. Umenielewa? Yes. Kwa hiyo mimi ni kwamba mimi nimekuwa mtu mpya. Lakini hayo yote tuyaache, tuwashukuru. Gari limepatikana. Mama anauliza hivi, mnataka next? Kwanza naomba uingie YouTube. Uingie YouTube, mama ametoa wimbo mpya. Ngoja niwaambie unaitwaje? Wimbo mpya. Kwa nachaji simu hapa. Wimbo mpya, mama ametoa wimbo mpya na kuna maelekezo amenipa, ameuliza hivi. Naomba uende YouTube ambayo ni ya Upendo Nkone. Nyingine anasema ziko ma fake mengi mengi. Nikamwambia maybe you should tutafute verification ya hiyo YouTube yake. Anasema wimbo wake unaitwa Narudisha Sifa. Umeona, ni wimbo wa shukrani, akishukuru kwa vyote. Ni wimbo mzuri sana. Go to YouTube, tafuta Narudisha Sifa. Mwenye akili ndo ataelewa, ila mwenye kurupuka atasema kila jambo. God bless you. Amen. Tafuta wimbo unaitwa Narudisha Sifa, YouTube channel Upendo Nkone. Nenda kamsapoti mama. Amewimba wimbo mzuri, amewashukuru. Umeona, ni wimbo wa shukrani. Ni wimbo wa shukrani. Sawa? Haya. Akasema hivi, praising on worship zinaendelea. Sio tena mambo ya gari. Gari tayari hiyo ngwe tunaifunga. Sawa? Gari hiyo ngwe tunaifunga. Praise and worship zinaendelea, yani kuabudu na kushukuru. Je, mnataka? Ndio kile kitu nikamwambia nyie kuna mambo mazuri. Hapa mwanzo nilikuwa na highlight. Mnataka next tour iwe wapi? Tunataka tour za mikoa yote. Mama bado anahitaji support. I know, I know. Ndio naenda huko. Wachina wanakuambia tensha, tensha, tensha. Yaani subiri, tensha. Usiwe na haraka. Umenielewa? Mungu azidi kukutumia kwa ajili ya jamii. Amen, amen, amen. This is what I'm saying. Mungu anaendelea kunitumia. Okay? Mnataka tuje mkoa gani? Tuanze na mkoa gani? Tena unanielewa? Na nachukua maoni hapo, mkoa gani is next? Ambao watu suggest kwa mkoa wingi ndio tuta. Yuko Moshi sasa hivi. Yuko Moshi, ameenda ku nini huko? Simu zinaita. Ha! Simu zinaita. Mama anasema hivi, simu zinaita. Umenielewa? Yaani kuna, unaona hiyo event niliwaambia mimi inakuwa kama ni jiwe au kanyagio la kufanya maneno yafunguke. Basi yameanza kufunguka. Nyie watu mkasema, ungeishia kwenye gari, usiende kwenye event. Hapana, imetumika kama jiwe na imeanza kumrusha huko. Umeona simu zinaita. Mama yuko Moshi. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Arusha kumepamba moto. Anza papa da, maana juzi ni sisi tulimuita nao atuite yeye, sasa mama aone tutakavyo. Ala. Ala Vin Cake. Kwanza dada Vin Cake, nakushukuru sana kwa kutupa keki. Jamani msapotini Vin Cake. Alitupa keki ya ngazi 4. Umeona? Keki tamu, keki nzuri. Huku mnaendelea kuandika, andikieni tu, naendelea kuambia. Tunamshukuru dada Beatrice Trend Shoes. Viatu tulivivaa toka yani clock it. Nywele nimetoka kulitoa hiyo lace wig yangu, nataka nitengeneze kama wig, mara bado nimeipenda. Kwa hiyo nitakuwa naivaa kama wig. Sijui unanielewa? Asante Lulu's Air. Lulu's Air, thank you so much. Nimewashukuru sana watu. Asante dada Sekeland of Fashion. Asante dada Simply Deco. Tulipambiwa na Simply Deco. Umeona? Asante Better Sound. Walitoa PA, walitoa sound. Yani kuna jinsi tulilipa, lakini kuna jinsi walitusupport kika discount. Tulilipa. Yani sio kwamba walitupa bure, tulilipa. Better Sound asanteni.
Umeona? Watu wa protocol proud, dada Esther wa Hasira, watu wa protocol asanteni. Wachungaji wote nitamzungukia wachungaji wote waliosimama nasi. Nitaenda kanisani kwa Daniel Joshua, nitaenda kanisani kwa baba yangu Rumankone, nitaenda kwa Pastor Rose, nitaenda kwa Mama Mugeta, nitaenda yani hivi to support na kwenda kuomba, nitaenda kwenye makanisa yao. Waimba kwa Neema Gospel, thank you. Makubuli, Afro Tanz, Afro Tanz nitawatafutia zawadi, walifanya kazi nzuri sana. Na aanze da, maana wengi hawakuingia siku ile. Eneo kubwa la taifa iliwezekana. Halo. Asante, ngozi nzuri, mambo ya La Vista. Hata hapa nilikuwa naonyesha, nilikuwa napaka mafuta La Vista Luminous Glow Body Oil. Bwana Arusha kiboko. Bwana Arusha kiboko. Arusha mko vizuri. Haya, Arusha mnataka tuje lini? Ili mama ajipange. Ujue mama naye umri umesogea. Mnataka tuje lini Arusha? Na wasikiliza. Jamani pesa anasema mkumpa hela. Jamani pesa zilizobaki tulimpa mama. Umenielewa? Tulimpa mama. Labda mlikuwa tujaisema pale, lakini tulimpa mama. Yes. Tulimbariki mama kwa shilingi milioni 5. Yes. Maana sasa mnanioji mpaka da inakuwa not. Sikutaka kusema, lakini sasa mnanioji sana. Yeah. Kwa hiyo kuna kingine kitita mama mkononi pia mambo yakawa mazuri. Ndio. Yaani nilisema hatuwezi kumtoa mama mikono mitupu. Hatuwezi kumtoa mama mikono mitupu. Nawaelekeza. Package ya La Vista. Package ya La Vista ipo. Utapata ya uso, utapata ya mwili, mambo yataenda mazuri tu. Niliwaambia waini. Video niliposti nikasema mwai amkuwai. Si ndio? Nilifurahi sana walipomfuata Mama Nkone machozi. Barikiwa. Amina, amina. Yaani sikutegemea, ila nyie ni watu wazuri. Yaani unajua ile kampeni ilianzia huku live. Hivi unajua kampeni ilianzia huku live? Mlitisha. Sasa dress well, wewe nimegundua wewe una matatizo ya hela ambayo sijui kama hata ulichanga. Sawa? Yaani event ilivyoandaliwa. Yaani unataka nitoe maelezo hapa kweli? Hivi unajua nimetafuta hela mimi. Hela nyingi ya event nimeitafuta mimi out of kuchangisha social media. Yaani kwa mtu mmoja mmoja. Sasa nikikwambia event haikufanyika na hela iliyochangwa, utaniamini? Yaani unajua nimegundua wewe unataka kuhusu hela tu. Hivi wewe ukiambiwa saizi kuhusu hela itakusaidia nini? Jambo tulilolitaka tumelifanikisha. Tumeenda kulifanya kwa ukubwa. Tumeenda kuliweka sehemu ambayo ni exceptional. Yaani wewe unaoji tu hela kama vile unafanya audit vile. Yaani hicho kitu kilichofanyika hapo, hilo gari, na bado tunaendelea kufanya vitu vizuri. Yaani RESTY unafaa kwa event planner. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Yaani limeonekana, nimwambia na mama tumembariki. Umeelewa? Hatujamtoa hivi hivi. Mungu ni mwema, una kibali sana, nashukuru sana. Nadhani unajua kwenye kumtukuza Mungu kuna vitu vingi. Kuna kumtukuza Mungu kwa wachungaji wanavyoimba, wanavyohubiri na kufundisha, lakini pia kuna kumtukuza Mungu kwa nyimbo, lakini kuna kumtukuza kwa watu kama sisi. Watu ambao tuko tu tunapenda kusali, tunampenda Mungu. Umeona?
Lakini ukimtumikia Mungu na nafsi yako ikiwa ni njema na matendo yako unayoyaishi kila siku yakawa ni mazuri kwa watu hivi ni wako wa karibu, basi mimi nadhani Mungu anakubariki tu. Na sisi kwa sababu nia yetu ilikuwa ni nzuri, umenielewa? Nia yetu ilikuwa ni nzuri, ndio maana tulifanikiwa. Naomba tufanye kongamano, kiingilio cha 200,000, kuimba na kusifu tu, kiingilio 200,000. Okay, sawa. Days nitaichiniibeba hiyo. RESTY chana watu aambiwe tu tuambie La Vista kasawa. Anzisha kampuni ya event planning, umeweza.